أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Shuruti Salati, sherehe ya sharti za swala, wa arkaniha, na nguzo zake, wa wajibatiha, na wajibu wake. Na darsa iliyomalizika tulitoa maelezo kuhusiana na mtunzi kwa ufupi na yale ambayo walikuwa wamefungamana na masala ya kusoma. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia moja kwa moja katika kitabu, katika mukaddima. Ameweka Sheikh maelezo, anasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Na hii ndio maana ya bismillahir rahmanir rahim. Bismi kwa maana kwa jina, Allahi la Allah, arrahman Allah mwingi wa rehma, kwa maana arrahman mwingi wa rehma. Yeye Allah sifa yake ni arrahman, ni mwingi wa rehma, arrahim na mwenye kurehemu. Na baadhi ya watu wanasikilikana wakitafsiri bismillahir rahmanir rahim kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Kwanza hii tafsiri si tafsiri iliyokuwa sahihi. Ukiwauliza mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa manake nini? Manake hapa duniani anawaneemesha makafiri na waumini, kwa maana ananeemesha waumini na makafiri kwa ujumla. Ndio maana tukasema neema kubwa kubwa, neema ndogo ndogo. Akhera itakuwa neema ndogo ndogo kwa sababu zitakuwa zinawahusu waumini. La, si maana ambayo ilikuwa sahihi. Bali Arrahmani, Allah yeye ni mwingi wa rehma, yeye mwenyewe Allah amesifikana kwa wingi wa rehma. Arrahim ni mwenye kuwarehemu waja wake wote hapa duniani na akhera, kwa maana Allah hapa duniani kama anavyosema katika Qur'ani, wa rahmati wasaati kulla shay, na rehma zangu mimi zimekenea kila kitu, kwa maana zimewaenea waumini, zimewaenea waliokuwa sio waumini, zimewaenea binadamu, zimewaenea majini, zimewaenea makafiri. Rehma za Allah zimeenea kila kitu. Na lau kwamba Allah atazibana rehma zake zisende kwa wale makafiri na azuie neema zake zisiwafike makafiri, basi makafiri hawataweza kuishi katika ulimwengu kabisa, pamoja na kumkufuru kwao Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuyafanya yale ambayo wanafanya ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kama Allah ataamua atazuia rehma zake zisiwafike na neema zake zisiwafike makafiri, hakuna hata kafiri mmoja atakayeweza kuishi katika ulimwengu. Kwa hiyo maana ambayo ilikuwa sahihi, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Alhamdulillah, shukrani zote anastahili kushukuru Allah Rabbil alamin, mola wa viumbe wote.
Na tamko la Allah maana yake kwamba mwenye kuabudiwa kwa haki. Tamko la Allah maana yake kwamba mwenye kuabudiwa kwa haki, ndiyo maana ya Allah. Sisi tumezoea kusema kwamba Mwenyezi Mungu, sababu wazee wa zamani walikuwa wakiunganisha maneno akasema mwenye izi Mungu, manake mwenye utukufu na muabudiwa. Lakini kwamba Mwenyezi Mungu ni tamko ambalo tunatumia sisi Waislamu na vile vile wanatumia wasiokuwa nani? Waislamu. Na Allah anasema katika Qur'ani, walillahi alasmaul husna fad'u biha, Allah ana majina ambayo yalikuwa mazuri, muombeni na muiteni kwa majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, na waacheni wale ambao wenye kupindisha na wenye kubadilisha katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah yeye anaitwa Allah, manake mwabudiwa wa haki, na ana majina yake ambayo yalikuwa matukufu. Kwa hiyo wewe fupilizika na kumwita Allah, fupilizika na kumwita nini? Allah, au mwite kwa jina jingine, lakini jizoeshe kuliacha neno Mwenyezi Mungu, jizoeshe kuliacha neno Mwenyezi Mungu. Sisi tunamwita kwa maana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hukuti katika majina yake Allah yalikuwa matukufu kwamba kuna jina linatafsiriwa maana yake ni Mwenyezi Mungu. Tumefahamu hiyo maana ya kwanza, yaani hicho ni kipengele cha kwanza, hicho ni nukta ya kwanza katika majina ya Allah. Katika majina yake hukuti jina ambalo maana yake kwamba Mwenyezi Mungu. Na watu wakisema qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu, kwa maana anakusudia Allah ndiyo maana yake nini? Mwenyezi Mungu, sio maana yake. Na wewe kwanza leo kama ndo kwanza unasikia, basi wewe mtafute huyo shekhe unamsikia kwamba anatafsiri Mwenyezi Mungu. Mbona nimepita darasa moja nimeambiwa Allah maana yake sio Mwenyezi Mungu maana yake. Akiwa kweli anajua lugha na anafahamu maana yake, atakwambia kweli sio maana yake. Maana yake Allah huwa al-ma'budu al-mustahiqu bil ibada, yeye Allah ndo ambaye mwenye kuabudiwa anastahili kufanya nini? Kuabudiwa na kupokeshwa yeye katika ibada. Ndio maana ya hili tamko Allah. Kwa hiyo hii Mwenyezi Mungu watu tu wameiweka wakaona kwamba hii itakuwa kwamba mwenye manake mmiliki, aizi, utukufu, Mungu ndio mwabudiwa huyo. Tumefahamu? Kwa hiyo wakaunganisha akasema kwamba itakuwa Allah ndio Mwenyezi Mungu, ndio neno hilo. La, bali fupilizika kuita kwa jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba hii ni lugha ya Kiswahili, lakini lugha inawezekana ikawa imechukuliwa katika pahala ambapo palipokuwa pa makosa, pakaingizwa katika pahala na watu wakazoeshwa, wakazoea, kama katika baadhi ya mikoa na katika baadhi ya sehemu. Ukienda katika baadhi ya mikoa na katika baadhi ya sehemu, wao hawatumii neno Mwenyezi Mungu, wao wanatumia neno Mungunye. Ewe Mungunye nijalie kadha, ewe Mungunye nijalie kadha. Mungunye jamani, tunafahamu sisi kwa lugha yetu sisi Mungunye ni nini? Chakula, sio? Sasa je, sisi tumeondoka tukafika katika sehemu kama hiyo, tukawakuta watu wanatumia neno Mungunye, sisi inatupasa kwamba tuwakataze au tuwache waendelee, kwa sababu wao wanaitakidi kwamba Mungunye ndio yule aliyoko juu ambaye ni Allah? Bila shaka tutawakataza watu wao, kwa sababu sisi tunajua Allah na majina yaliyokuwa matukufu. Mungunye sio katika jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na hili neno Mwenyezi Mungu pamoja kwamba limeunganika mwenye izi na Mungu, lakini kwamba usiliegemeze katika maana ya neno Allah, usiliegemeze katika maana ya neno Allah, kwa sababu ukisema kwamba qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu, ina maana wewe utakuwa umetafsiri tafsiri iliyokuwa sio sahihi. Lakini tushazoeshwa na Waswahili wana msemo wao, mzoeshe azoee, akishakuzoea kuache na kwa tabu. Sisi tumefahamu chochote kile. Mswahili ukishakumzoesha akazoea na akaendelea kuzoea, kuacha kunakuwa ni tabu, hatuweza kufanya nini? Kuliacha jambo hilo. Kwa hiyo tunatakana sisi tubadilike. Tukisema qala Allahu, amesema Allah, kwa sababu ndio jina lake. Nini maana ya Allah? Allah maana yake mwenye kuabudiwa na anastahili kuabudiwa yeye, kupokeshwa yeye, ndiyo maana yake. Sasa kwani kuna ubaya gani sisi tukisema Mwenyezi Mungu? Ikiwa kwamba Allah umetafsiri Mwenyezi Mungu, utakuwa una ubaya, kwa sababu sio maana yake, na kila kitu inatakikana ukiweke pahala pake. Mathalan, Bilmithali yattadhihu almaqal. Sisi tuseme kwamba wewe mathala unaitwa Hasan. Unaitwa nini? Unaitwa Hasan, jina lako ni Hasan. Hasan maana yake ni mzuri, Hasan maana yake ni mwema. Sasa vyeti vyako baadhi yake vikaandikwa, umemaliza kusoma vyeti vyako baadhi yake vimeandikwa Hasan, na vingine vikaandikwa mwema, na vingine vikaandikwa mzuri. Akesha labda ukatoka ukaenda zako kuomba kazi sehemu miongoni mwa sehemu. Ulipofika ile sehemu, wale ambao waliokuwa wako pale wanavipekua vile vyeti vyako, wataita Hasan yuko wapi, na mwema yuko wapi, na mzuri yuko wapi? Atasema yote ya majina ndo mie mie. Sisi hatukubaliani na jambo hilo. Tunajua Hasan ni mwingine na mwema ni mwingine na mzuri ni nani? Ni mwingine. Na lau kwamba mtu atakuja atakuta wewe mzuri wewe, na hali ya kwa wewe unaitwa Hasan. Sisi tumefahamu? Bila shaka hutoitikia kwa sababu sio jina lako. Au wewe mwema wewe, kwanza utaona kwamba anaitwa mwanamke na wewe ni mwanamume, sababu mwema anajulikana kama jina la kike. Kwa hiyo Allah na majina ambayo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo tumuite Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake ambayo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo jizoeshe, kama ulikuwa unazoea kumuita Mwenyezi Mungu, muite Allah. Na huenda kwa pengine hata hizi dua tunazoziomba tunakaa tukamlilia Allah tukamuomba kwa pengine kwa jina tu ndio ikawa wewe Mwenyezi Mungu jalie kaza. Sasa kuna shida gani kwamba wewe ukasema ya Allah? Kwanza moyo wako unakuwa unajaa imani ukimwita kwa jina lake, ya Allah nijalie kadha, ya Allah nipe hichi. Sasa kumwita Mwenyezi Mungu ya Allah, tambue kwamba jina lake amejiita yeye nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi inatakana tuthibitishe kile ambacho Allah alichokuwa amejithibitishia mwenyewe au amethibitishiwa na mtume wake. Lakini ndio lugha ya Kiswahili ishazoeleka hivyo, lugha ya Kiswahili tutumie neno Mwenyezi Mungu. Lugha ya Kiswahili jamani, kuna vitu vingi vinaingizwa lakini vinakuwa sio sahihi. Sisi tumezoea kule chooni tunahitaji msalani. Nyinyi mliosoma Kiswahili hapa mnafahamu Kiswahili, mnafahamu hii swala. Swala maana yake neno la Kiarabu. Tumesema as-sala, tukiatia alif na lam inakuwa as-sala, tukitoa alif na lam tunasema salatu. Kwa hiyo tunasema sala, hiyo ni Kiarabu. Lakini Kiswahili fasaha ni kuandika sala. Sijui umefahamu? Ni kuandika nini? Sala. Hii tunoswali inaitwa kwa Kiswahili vipi? Sala. Kwa hiyo sehemu ambayo inatekelezwa sala ni msalani. Sasa kule chooni kule, kwa nini mnaita msalani? Na nyinyi ni Waswahili? Au kwa sababu nyinyi mnasema kwamba nataka kuficha ukali wa maneno? Hii kuita chooni ndio ushaficha ukali wa maneno. Sijui umefahamu? Asili kule kulikuwa kuitwe mavini na mikojoni. Sijui umefahamu? Asili kule kulikuwa kuitwe mavini na mikojoni, kwa sababu ndio kunakoenda kumwagwa kinyesi na ndiko ambako kunakwenda kumwagwa mikojo. Kwa hiyo mikojoni na mavini. Lakini kuficha ukali wa maneno kusema chooni, ushaficha ukali wa maneno. Sasa kwa sababu Waswahili hawachungi lugha yao, kamsikia mtu kasema naye kasema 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 kasema, mpaka sasa watu wakazoeshwa, wakazoea, wache ikawa ni tabu. Kwa hiyo sasa ikawa naye naenda msalani. Mimi mara nyingi mwanafunzi akiniambia naenda msalani, naambia undasali sala gani? Kwa sababu msalani kwa Kiswahili fasaha manake ni kielezi kinaeleza kitu kinachofanywa pale. Sasa hapo msalani wewe undakusali sala gani? Sasa haya nilipokuwa nazungumza katika darasa moja, kuna mzee mmoja akanambia, "Mwalimu, uko sawa sawa, upo sahihi kabisa." Nikamwambia, wewe hata kama usingesema niko sahihi, mimi najua niko sahihi. Akaambia mimi nina maana. Nikamwambia maana gani unakusudia wewe? Akaambia ni kweli watu wamebadilisha hii maana, kwa sababu sisi kule shamba kule tulikuwa tuna choo ambacho tumekiweka special kwa ajili ya kutekeleza mtu kwenda kukidhi haja na vitu kama hivyo. Kisha mtu akitoka chooni, kuna chumba ambacho mtu anatoka chooni anaingia chumbani. Kule chumbani inawezekana huko akachukua udhu akaja chumbani akabadilisha nguo akasali. Kwa hiyo tukawa tunaita kule chumbani ni msalani. Kwa hiyo sasa mtu alipoondoka huku kaja anaenda chooni, lakini mwingine akamkuta yuko wapi? Msalani. Kwa hiyo wale waliotoka kutoka chumbani kule, watu wako huku wanazungumza, anamwambia mtu fulani namtafuta yuko wapi? Huyu mmoja anasema yuko msalani, huyu mwingine anasema katwaje hapa kaenda chooni.
Yuko msalani, yuko chooni. Kwa hiyo mpaka ikajulikana kwamba msalani ni chooni. Sisi tumefahamu? Yaani watu wakabadilisha ni katika ile lugha. Kwa hiyo sasa walipokuwa watu hawajajua kwamba lile kosa likoje, ndio wakawa wamezoea kwamba msalani ni wapi? Ni chooni. Sasa je, watu waendelee kuita msalani ni chooni au tufanyeje? Ina maana watu waelimishwe. Kwa hiyo kuna makosa mengi ambayo yapo. Kwa hiyo hili msije mkaliona geni, leo tumeona geni wa Mwenyezi Mungu pia wamepita wanachuoni wengi Zanzibar. Simefahamu? Mtu anawezekana akajiuliza hivyo. Sawa, kwa sababu watu tushazoeshwa, tukazoea, kwa sababu hata na sisi huko kipindi cha nyuma kidogo tu tulikuwa tunatumia hilo neno Mwenyezi Mungu. Sasa lazima kwamba tubainishiane haya, tuelezane haya ili pajulikane usahihi ni upi, mtu achane na yale ambayo alikuwa yeye ameyazoea, kisha afuate lile ambalo lilikuwa sahihi. Kwa hiyo wewe ukimuomba Allah usiseme Mwenyezi Mungu, muombe ya Allah nijalie kaza, au sema Allahumma, ewe Allah. Maana yake kwamba ile ya Allah ndio Allahumma maana yake, kwa sababu ile ya imefanywa badali ya mim. Kwa hiyo ni katika hali kama hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shukrani zote anastahili kushukuru Allah Rabbil Alamin, Mola wa viumbe wote. Wassalatu wassalamu, na swala na salamu. Na hapa vile vile sisi tunatafsiri rehma na amani Waswahili, kwa maana rehma na amani ziwe kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia sio maana yake, bora tafsiri hivyo hivyo, swala na salamu ziwe kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake sema vile vile swala za Allah na salamu ziwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tamko salatu ni tamko ambalo lilikuwa pana. Ukitafsiri kwamba ni rehma ni sehemu tu, yani wewe, yani kama mfano mkate umenyofoa kijisehemu tu hivi, ndio kile kijisehemu wewe ukaona kama ndio chote hichi, kumbe umenyofoa kijisehemu. Kwa hiyo umempunguzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuipata ile swala yote. Sasa ikiwa wewe unatafsiri as-salatu kuwa ni nini? Kuwa ni rehma, sio? Na kati ya salatu lughatan ad-du'a, swala kilugha ni nini? Ni dua, sio rahma. Rehma ni sehemu imo ndani ya dua, kwa maana imekusanywa, ni sehemu ndogo tu. Maana yake tunaita kwamba ni afrat au tunaita ni memba, ambaye wewe ukamchukua memba mmoja ukasema huyu ndio jambo zima, wakati sio sahihi. Simefahamu? Sasa ikiwa wewe unatafsiri as-salatu kuwa ni rehma, ile aya iliyokuja katika Qur'an utatafsiri vipi? Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Utatafsiri vipi yani? Utatafsiri ulaika alaihim salawatun, hao juu yao watakuwa na rehma nyingi, wa rahma, na rehma moja, sio? Utatafsiri hivyo wakati rehma ni pati tu ya swala. Wakatafsiri maulama wakasema salatu huwa thanau llahi fi mala'il a'la. Wakasema kwamba swala inakuwa maana yake kwamba wewe unamtaka Allah msifu mtume wake na muombe dua na ampandishie, amzidishie cheo na amtukuze zaidi na zaidi. Kwa hiyo rehma imo ndani yake inakuwa ni ndogo tu. Kwa hiyo sisi katika tamko wa salatu wa salam tutaliacha hivyo hivyo kwamba tutasema swala na salamu ziwe juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sio maana yake kwamba rehma na amani ziwe kwa Mtume. Sijui umeelewa hapo? Haya, tunaenda. Kwa hiyo wa sallallahu, na swala za Allah, wasallam, na salamu, wabarik ala abdihi, kwa maana wabaraka ala abdihi, na baraka ziwe kwa mja wake, wa rasulihi, na mtume wake. Hizi ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni abdu na yeye ni rasul. Nabiyina Muhammad, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa ashabihi, na maswahaba zake, ajmain, wote kwa jumla. Na katika tamko ali wa ashabi, ali wanasema maulama, idha ijtama iftaraka wa idha iftaraka ijtama. Maana yake nini? Ali na ashabi zikikusanyika pamoja, basi maana yake zinakuwa iftaraka, zinatofautiana. Wa idha iftaraka, na zikitofautiana, labda ikaja wa ala alihi wasallam, sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikaja hivyo, utaikuta katika baadhi ya vitabu hivyo. Kwa hiyo imekuja ali peke yake, haijaambatanishwa na nini? Na sahaba. Maana yake kwamba ijtama, maana yake inakusanyika. Kwa hiyo kama hapo wa ala alihi, najua jamaa zake Mtume sallallahu alayhi wasallam waliokuwa wamemwamini yeye, kwa sababu hapo ambao walikuwa hawajamwamini kama kina Abu Lahab. Abu Lahab ni jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahali je, jamaa mtume sio jamaa yake? Ami yake sio ami yake? Sio ami yake, sio ami yake. Wengi wa watu wanadhania Abu Jahali kwamba ami yake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio ami yake Mtume Abu Jahali, sio umefahamu? Ila ni katika kabila moja, lakini sio katika ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi wa watu wanadhania kwamba Abu Jahali ni katika ami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio katika ami wa Mtume. Na utasikia baadhi ya watu wasema Abu Jahali ami yake Mtume. Ni makosa kusema hivyo. Kwa hiyo ala alihi, najua jamaa zake ambao walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ami yake Abu Lahabi hajamwamini Mtume na kumfuata. Wa ashabi, na masahaba zake ambao walikuwa hawamuhusu Mtume kiujamaa, kwa sababu imeunganika. Sasa ikija wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ashabihi wasallam, ikaja ashabihi wasallam, maana yake kwamba wale jamaa zake wanaingia katika ashabi yake, na wale ambao walikuwa sio jamaa zake waliomwamini yeye Mtume sallallahu katika uhai wake pia wanaingia katika tamko ashabihi. Na ikija wa sallallahu ala nabiyina wa alihi wasallam, ali jamaa zake waliomwamini Mtume wanaingia na maswahaba zake wanaingia. Ndio akasema idha ijtama iftaraqa wa idha iftaraqa ijtama, kama vile katika tamko la alislamu wal iman. Tamko la nini? Alislamu wal iman. Matamko mawili haya yakija katika aya au katika hadithi akesha yakatajwa kwa pamoja, maana yake iftaraka, inatofautiana. Maana yake itakuwa kwamba itatafsiriwa kwa maana moja, na likija peke yake ima tamko la imani au tamko la Uislamu, maana yake ijtamaa, inakusanyika maana yake. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, hapa maana yake iftaraka, maana zake zinafanini, zinatofautiana. Lakini ikija ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, maana yake kwamba alislamu wal imani zote ziko hapo. Simefahamu? Kwa hiyo mfahamu haya matamko ambavyo wanavyowekwa. Wa ashabihi, na masahaba zake ajma'in, wote kwa jumla. Amma ba'd, ama baada hayo, fahadha sharhu, basi hii ni sharh, na sharh maana yake kuweka wazi na kupambanua. Lirisalati Sheikh al-Islam, ya risala ya Sheikh al-Islam. Na risala maana yake inakuwa ni kijitabu kidogo tu, kwa sababu kitabu kinakuwa kikubwa, lakini kwamba risala inakuwa ni kitabu kidogo sana, cha Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, naye vile vile anaitwa Sheikh al-Islam, lakini ikiachwa tu moja kwa moja Sheikh al-Islam, basi usitajiwe nani jina lake mbele, fahamu kwamba huyo ni nani? Ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ukiambiwa qala Sheikh al-Islam, amesema Sheikh al-Islam, fahamu kwamba huyo ni Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ikitajwa tu Sheikh al-Islam, kama vile pakitajwa qala al-Hafidh, amesema al-Imam al-Hafidh, akisha usitajue hafidh yenyewe ni nani. Simeelewa? Basi fahamu al-Hafidh Ibn Hajari al-Asqalani ndio anakusudiwa hapo. Umeelewa? Lakini ukitajua mbele maana yake ndio shobainishiwa. Anasema almustamila, risala ambayo ilikuwa imekusanya ala shuruti salati, juu ya sharti za swala, wa arkaniha, na nguzo zake, wa wajibatiha, na mambo ya wajibu yake. Fa aqul, basi mimi ninasema qad ishtamalat hadhihi risalatu, kwa hakika imekusanya risala hii ala shuruti salati tisa, imekusanya sharti za swala tisa ambazo baadhi ya Waislamu akiambiwa zitaje hawezi kuzitaja, hawazijui kwa sababu yeye kafundishwa kuswali, au wengine wao katika swala huwa wanakuja kwa wale watu ambao wanaosema kwa nguvu, wale anamsikiliza hapa sema nini, kwa hiyo yeye anafuata. Au kafundishwa swala tu hivyo hivyo, kaandikiwa andikiwa, basi anatekeleza swala kwa mujibu wa vile ambavyo yule ambaye alikuwa amemfundisha mwenye kazoea, sio kwamba labda amesoma usahihi na huyu mwingine naye vile vile kachukua ile kamfundisha mwingine. Kwa hiyo wakawa wanarithishana katika hali kama hiyo. Akiambiwa ataje sharti tisa za swala hazijui. Kadhalika vile vile wa arkaniha, na nguzo zake al-arba'ati ashara, ambazo 14, wa wajibatiha athamania, na yale mambo ambayo yalikuwa ya wajibu ambayo yako 8. Wa inda dhikrihi rahimahullahu ta'ala, na wakati wa kutaja kwake rahimahullahu ta'ala, Sharta rabi, kuitaja sharti ya nne, min shuruti salati, katika sharti au miongoni mwa sharti za sala, wa huwa rafu alhadath, nayo ni kuondosha hadath. Dhakara shuruta at-taharati al-ashara, akataja sharti za tahara ambazo ni 10. Wa furudh alwudhu'i 6, na akataja fardhi ya udhu 6. Wa wajibahu, na akataja wajibu wake. Alladhi huwa tasmiyatu ma dhikri, ambayo ni kutaja jina, ni kutaja bismillah pamoja na dhikri. Wa nawaqidahu 8, na vile vile vitenguzi vyake ambavyo vilikuwa 8. Wa fi kalamihi, na katika maneno yake shekhe, ala arkani sala, ambayo alikuwa anaelezea kuhusiana na nguzo za sala. Fassara surat al-Fatiha, akaitafsiri suratul Fatiha biikhtisari, kwa ufupi, wa sharhi alfadhi, na vile vile kuwasherehesha yale matamshi, alistiftahi, kwa ajili ya kufungua, watashahudi, yani yale matamshi ya kufungulia swala, maana zile dua za kufungulia swala, watashahudi na zile tahiyatu, tahiyatu ya kwanza na ya pili pia shekhe akafanya nini? Akaelezea. Kwa hiyo huo ni utangulizi wa kitabu, na baada ya utangulizi huo ndo akaingia katika kitabu akasema shurutu salati, sharti za swala. Na hii ni njia ambayo ilikuwa nzuri sana kabla kukiingia kitu, kwamba mtu kwanza asome masharti yake. Hata wewe ukienda kuajiriwa sehemu unapewa yale masharti yale yote uyasome. Ukikubaliana na masharti yale, basi ndiyo wewe utaajiriwa pale. Yani wewe ukikubaliana na masharti yale na wale baada ya kukuangalia wakajua kwamba wewe umekamilisha yale masharti, ndio hapo watakuajiri katika ile kazi yao. Na masharti yanakuwa nje ya nini? Ya ile kazi. Kwanza uyatimize masharti ndio uingie kwenye kazi. Kwa hiyo katika ibada vile vile masharti yanakuwa nje ya ile ibada, uyakamilishe masharti ndio uingie katika ibada. Kwa hiyo sasa ndo akasema shurutu sala, sharti za swala. Kwa maana uzijue sharti kwanza, uzikamilishe sharti hizo ndiyo uingie katika swala. Na wanasema maulama, idha intafa shartu intafa almashrut, sharti ikiondoka na kile kilichoikiwa sharti kimefanya nini? Kimeondoka. Tumeelewa hapo? Kwa hiyo sharti ikiondoka tu basi na kilichoikiwa sharti kimeondoka. Mtu ameingia katika swala hali ya kuwa tohara, lakini akahuduthi yeye humo ndani ya swala. Kwa hiyo akasema, hapa mimi nikiondoka nitajulikana hapa kwamba hapa mimi nimetokezewa na jambo, acha nikamilishe hii swala, akisha baadaye nitaenda kutia udhu, akisha baadaye nitakuja kuswali peke yangu. La, haitakikani kufanya hivyo. Wewe unatakikana kwamba ufanye nini? Uondoke uende kujitoharisha. Sasa si nitawakata swala? La, wakati swala. Yaani utapembua utaenda kunini? Au kama kuna mlango utatokezea hivi wakati kwamba imamu yuko mbele anaendelea kuwaswalisha watu. Lakini hayo utakuja kwa urefu. Ashurut, anasema shurut. Shurutu ni jamu. Katika Kiswahili kuna wingi na umoja. Katika Kiswahili kuna nini? Kuna wingi na umoja. Wingi unajulikana na umoja unajulikana. Lakini Kiarabu kina wingi, kina umoja, kina uwili na kina wingi. Kwa hiyo mpaka itimie tatu ndio inaanza wingi wa Kiarabu. Lakini Kiswahili kishakuwa mbili tayari ishakuwa nini? Ishakuwa wingi. Sasa anasema shurutu manake ni wingi. Ndio anasema jamu shart ni wingi wa neno shart. Sharti manake ni moja, sharti moja. Wa shartu, na sharti, huwa alladhi yalzam, ni ile ambayo inalazimisha, min adamihi, kutokana na kukosekana kwake. Al-adam inalazimisha kwamba pakosekane hicho chengine. Maana yake sharti inalazimisha, ikikosekana hiyo sharti basi na ile ibada yenyewe inakosekana. Wala yalzam, wala hailazimishi, min wujudihi, kutokana na kuwepo kwake, wujudi, kuwepo. Maana yake anasema Sheikh, wal maana, na maana annahu yalzam, kwamba inalazimisha, min kauni al-insan, kule kuwa kwake mwanadamu, ghairu mutatahhir, si mwenye kujitoharisha, alla tasiha lahu salatuhu, kwamba sala yake sife nini, sisihi. Kwa maana yeye akiwa sio tohara, basi swala yake inakuwa si tohara. Lianna sharta salati at-tahara, kwa sababu sharti ya swala ni nini? Ni tohara. Kwa maana nyingine hiyo ambayo ilikuwa ameeleza juu inalazimisha kule kukosekana kwake, kukosekana kwa ile ibada, na wala hailazimishi kule kuwepo kwake, kwamba kuwepo kwa ile ibada.
Mathalan wewe ukaenda kutia udhu sasa hivi, haikulazimishi wewe kwamba umeenda kutia udhu uswali sasa hivi, kwa sababu muda wa swala hujafanya, haujaingia. Simeelewa hapo? Wewe ukasema kwamba acha uende zako kule chooni ukajisaidia, kisha baadaye uchukue udhu. Baada ya kuchukua udhu, haikulazimishi wewe uswali, labda swala ya sunna ambayo rakaa mbili ya kutia udhu, lakini haikulazimishi, na hizo kwamba sio lazima, hizo ni sunna. Kwa hiyo maana yake kwamba hii sharti ina hali mbili imekusanya. Ina hali ambayo ikishaingia ile ibada yenyewe na wewe umetakikana uwe tohara, lazima uwe tohara, lakini haikulazimishi wewe kule kutokuwa tohara, yani kwamba kule kutokuingia wakati wa swala kwamba wewe umekuwa tohara kwamba ukaswali, haikulazimishi hivyo wala haipelekei hivyo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah hakubali swala ya mmoja wenu, idha ahdatha, pale ambapo atakapohuduthu, hata yatawadhaa, mpaka atie udhu. Hakubali Allah swala ya mmoja wenu atakapokuwa anaswali bila tohara, Allah haikubali swala hiyo. Hadithi rawahu al-Bukhari, ameisimulia hadithi hiyo al-Imam al-Bukhari, nambari hadithi ni 6954. Wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim, nambari ya hadithi ni 537. An Abi Hurairah, kutokana na hadithi ambayo ilisimuliwa na Abu Huraira. Anasema shekhe, waqad yatawadhau al-insan, huenda mwanadamu akatia udhu akatawadha, thumma yuhdithu, kisha akahuduthu, duna an yusallia, basi na kuswali, salatan, sala yote ile, bidhalika alwudhui, bila udhu huo, fala yalzamu min wujudi taharati wujudu sala, hailazimishi kwamba kuwepo kwa tohara ndio pakuwepo nini, pakuwepo swala, kwa sababu tohara ni jambo ambalo mtu anatakana awe nalo muda wote. Na hii pia imefahamika vibaya kwa baadhi ya watu. Labda wewe uonekane unatia udhu saa 4 za asubuhi, uonekane unatia udhu saa 4 za asubuhi, bila shaka mtu atakuuliza unaenda kuswali swala gani? Kwa wale ambao walikuwa wamezoea kwamba mtu anatia udhu anaenda kuswali, lakini kumbe Muislamu kudumu na udhu ni jambo ambalo kwa muhimu sana, kwa sababu ule udhu ni kinga. Wewe utakapokuwa unadumu na udhu peke yake, ule udhu tu unakufanya wewe malaika wawe pamoja na wewe. Ule udhu ule unaotia, malaika huwa pamoja na wewe, na ukihuduthi akesha ukabakia katika hali ya kutokuwa tohara, wale malaika wanakuwa mbali na wewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasunisha mtu anapotaka kwenda kulala basi awe ametia udhu, kwa sababu ule udhu akiwa amelala hali ya kuwa ana udhu yuko tohara, basi analala hali ya kuwa kwamba malaika wanamuombea msamaha, wanamuombea kwa Allah rehma, na huyu analala hali ya kuwa ameridhiwa na amekuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Naam, qauluhu, kauli yake akasema, ashartu alawwal, sharti ya mwanzo, alislam, Uislamu. Sharti ya mwanzo ni Uislamu. Kwa hiyo ibada yoyote ile haikubaliki ikiwa pamekosekana sharti hiyo ya Uislamu. Wewe una rafiki yako kafiri, ukamwambia bana, wewe subiri naenda kuswali, acha na mimi nije swali. Basi akiingia msikitini akaswali, swala yake haikubaliki. Akajenga msikiti kafiri, maana kuingia msikitini si aghlabu akaswali. Akajenga msikiti akasema kwamba hapa kuna nani? Kuna Waislamu hapa, na mimi na uwezo, acha niwajengee msikiti. Akawajengea msikiti. Sasa je, atapata thawabu? Hazikubaliki. Kajenga tu, kama kupata malipo yake Allah atamlipa hapa duniani, lakini hakubaliki mbele ya Allah. Msikiti lakini watu wanaingia wanaswali, mapesa aliyoyamwaga pale akajenga msikiti kweli ndo asipate? Ndiyo, kwa sababu kumekosekana nini? Sharti. Nayo ni sharti ya nini? Ya Uislamu. Kwa hiyo ni sharti muhimu sana, ni lazima. Kwa hiyo wewe Muislamu fahamu kwamba upo katika neema iliyokuwa kubwa sana kwa Allah kukujalia kwa wewe ni Muislamu. Sababu utakachokifanya wewe hata kidogo, labda leo umeingia msikitini mapema ukasema nafanya lillahi taala na washe taa hizi. Kwa hiyo yule washataa leo ana thawabu nyingi sana.
Ikiwa kwamba amefanya kwa ajili ya Allah. Sababu kama siye kwa shataa wewe usingeona. Lakini sisi tunachukulia matendo ya kawaida tu haya. Simefahamu? Sisi tunachukulia matendo ya kawaida. Ah, kiza ushaingia kiza, acha na shataa. Lakini kumbe kuna malipo makubwa sana. Na alotia umeme yeye ndo mara mbili zaidi. Yaani anapata zaidi. Na wewe huna pesa kutia umeme, umewasha tu. Ukasema nawasha lillahi ta'ala. Sasa lau kwamba tungekuwa tunajua thawabu zinazopatikana tungelikuwa tunashindana. Mtu saa 9 kashawasha taa. Simefahamu? Lakini kwa sababu watu hawajui na wana itimamu hiyo, ndio unakuta kwamba watu wamezembea. Naam. Wadidduhu al-kufr, na kinyume chake ni ukafiri. Walkafiru, na kafiri, amaluhu mardudun, matendo yake ni yenye kukataliwa, hayakubaliki kabisa kafiri matendo yake. Walau amila, hata kama atafanya namna ya kufanya, ay amalin, hata kama atafanya matendo yote yale, akafanya matendo kwa maana akafanya, basi hapatukubaliwa matendo hayo. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ya hayo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ma kana lilmushrikina, haikuwa kwa washirikina, an ya'muru masajid Allah, kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, shahidina ala anfusihim, hali ya kushuhudia katika nafsi zao, bilkufri, kushuhudia ukafiri. Nafsi zao zinashuhudia ukafiri, hawezi kuimarisha misikiti. Ndio hiyo ile tulilosema lile kwamba yeye kajenga msikiti, huyu haya haisabiki kwamba ameimarisha msikiti, hali ya kuwa nafsi yake inashuhudia nini? Ukafiri. Akesha labda akapewa yeye usimamie ule msikiti, auimarishe, ahakikishe kwamba umeme haukatiki, maji hayakatiki na huduma zote za msikitini zinapatikana. Huyu hata yafanye yote hayo, bado yeye anaingia katika aya hii kwamba haisabiki kwamba ni katika wenye kuimarisha misikiti, kwa sababu nafsi yake inashuhudia ukafiri. Siku yote anaweza kaleta sanamu msikitini, siku yote anaweza akaja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wapi? Msikitini. Ulaika habitat a'maluhum, hao matendo yao yameporomoka, kwa maana yamekosa malipo. Matendo yao Allah anasema yafanya nini? Yamekosa malipo kwa sababu wao ndani ya nafsi zao kuna ukafiri. Kwa hiyo hayo matendo ambayo wanayofanya hata yawe yanaonekana yana wema katika hali ambayo ilikuwa kubwa sana, hayatolipwa kwa sababu pamekosekana nini? Pamekosekana Uislamu. Na zamani kidogo tulipokuwa wadogo sisi, sijui kama nyinyi mnakumbuka au mkumbuki, tulikuwa tukihadithiwa baadhi ya visa na watu wengine wakija msikitini wakihadithia visa hivyo kwamba sijui kulikuwa kuna kafiri, sijui alikuwa anaitwa nani yule, alikuwa na konde kubwa sana, anaitwa Masanja, sijui kitu kama hicho. Alikuwa na konde kubwa sana. Ikifika mwezi wa Ramadhani anafanya nini? Anafutarisha, wakaenda kuchuma na vitu kama hivi. Kwa hiyo alipokufa sasa ikawa anakoshwa na malaika. Kwa hiyo ule ni uzushi tu, watu wamezusha. Tumefahamu? Ule ni uzushi, watu wamefanya nini? Wamezusha. Yeye afanye namna atakavyofanya, lakini ikiwa amebakia katika imani yake ya ukafiri, huyu matendo yake yote yameporomoka. Ulaika habitat a'maluhum, matendo yake yote yameporomoka. Tena usiulize yule rais aliyokufa vipi, yule Magufuli, naona alikuwa rais wa wanyonge, alikuwa kadha, alikuwa hivi. Usiulize wewe, je, alikufa katika hali ya kuwa Muislamu au alikufa hali ya kuwa ni Muislamu au alikufa hali ya kuwa ni kafiri? Jawabu ukijibu kwamba alikufa hali ya kuwa ni kafiri, ulaika habitat a'malu, usipate shida. Sisi tumefahamu? Usijiulize tena itakuwaje, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hatuwezi kujua, tunamwachia Allah. Labda alislimu kimya kimya. Kama alislimu kimya kimya, sisi tunajua kwamba yeye Muislamu. Sasa hayo Allah ndo anajua zaidi. Lakini kusema kwamba labda yeye kwa yale aliyofanya atakuwa ni muumini, la, hapasemi hivyo, kwa sababu yeye tunajua amekufa aliyekuwa ni kafiri. Kwa hiyo wewe kutoshe aya inayosema ulaika habitat a'maluhum, hao matendo yao yameporomoka. Wa finnari hum khalidun, na katika moto wao watakuwa ni wenye kukaa motoni milele, watakaa motoni milele, kama ilivyokuja katika sura At-Tauba aya nambari 17. Wa qawluhu, na kauli yake, waqadimna ila ma amilu, waqadimna ila ma amilu, Na tutaendea sisi ila ma amilu, kuendea yale ambao walikuwa wameyatenda, min amalin, katika matendo, faja'alnahu haba'an manthura, tutayafanya matendo hayo kuwa ni vumbi lenye kupeperushwa na upepo. Na wanasema maulama walipokuwa na tafsiri aya hii, anasema kwa sababu hayo yamepatikana kwa sababu matendo hayo yamekosa al-ikhlas wal mutabaa, yamekosa ikhlas na mutabaa, na nguzo hizi ndio nguzo mbili kuu ambazo zimebebwa na Uislamu. Ndio anasema kullu amalin, kila matendo, yutaqarrabu bihi ila Allah, unaweza ukasoma hivyo yutaqarrabu bihi ila Allah, yani matendo hayo ikawa kwa kunapatikana watu kujikurubisha kwa Allah, au yatakarabu kaitia fata kwamba mja akawa anajikurubisha bihi kwa matendo hayo, ila Allah, kwa Allah, fi hadhihi al-umma, katika umma huu, la yanfa'u sahibahu, matendo hayo hayatomnufaisha yule mtu wake ambaye mwenye kuyafanya matendo hayo, illa isipokuwa idha kana masbuqan, isipokuwa matendo hayo itakapokuwa kwamba imetanguliwa bishahadatin, na shahada, kwa maana na kushuhudia alla ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Ndio yani shahadatu an la ilaha illa Allah ndio ikhlasi, wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah ndio mutaba'atu rasul. Wa mabniyan alayhima, na hali ya kuwa imejengewa matendo hayo, na hali ya kuwa hayo matendo yamejengewa katika misingi hiyo miwili mikuu, ndiyo matendo hayo yatakuwa ni yenye kumnufaisha yule mtu wake. Fala budda min ikhlasi al-amali lillahi, kwa hiyo hapana budi, lazima papatikane ikhlas, kuyatakasa matendo lillahi ta'ala, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa muqtada shahadati an la ilaha illa Allah, kwa hiyo huo ndio muktadha, kwa maana hiyo ikhlasi ndiyo yenye kuhukumiwa na tamko la la ilaha illa Allah. Wala budda min mutaba'ati rasulillah, wala pana budi lazima papatikane mutabaati rasulillah, jambo la kumfuata mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa muqtada shahadati anna Muhammadan rasulullah, na hiyo ndio muktadha, manake ndiyo jambo ambalo linahukumiwa na shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Wa kullu amalin, shekhe akaendelea kusema, akasema matendo yote yale yaamaluhu alkafir, anayafanya kafiri, fa innahu la yanfa'uhu, matendo hayo hatomnufaisha inda Allah, mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa nini matendo hayo hatomnufaisha kafiri? Lifaqdihi, kwa kule kukosa kwake sharta alislam, sharti ya Uislamu. Kwa maana kwa kule kukosa kwake ile sharti ya Uislamu ndiyo ikapelekea matendo hayo yasimnufaishe yule ambaye alikuwa kafiri. Akasema waqad istadalla sheikhu, na shekhe akatolea dalili rahimahullahu taala liraddi a'mali al-kuffar, kwa kule kukatalika matendo ya makafiri, wa adami qabuliha, na kukosekana kubalika kwake, minhum, kutoka kwa wao, yani kukubalika kutoka kwa wao hao makafiri, bil ayatain, ametolea dalili kwa aya mbili, min surati Tauba, katika surati Tauba aya nambari 17, wa surati al-Furqan, na surati al-Furqan aya nambari 23. Lianna ayat at-Tauba, kwa sababu aya iliyokuwepo katika surati Tauba khatamat bibayani, imehitimisha kwa kubainisha hubuti a'mali al-kufar, kuporomoka kwa matendo ya makafiri, kwa maana kuto kulipwa matendo hayo, kukosa malipo. Wa ayatul Furqan, na aya iliyokuwepo katika suratul Furqan bayanat, imebainisha anna a'malahum, kwamba matendo yao la ibrata biha, hayana mazingatio yote, hayatozingatiwa kabisa matendo hayo, yatakuwa ni vumbi ambalo lenye kupeperuka. Wa annaha mathalul habai, na mfano wake itakuwa mfano wa vumbi almanthura, ambayo lenye kupeperushwa na upepo. Ai batalat, kwa maana nyingine, kwa maana matendo hayo yatakuwa ni yenye kubatilika. Wadhmahallat, na yatanyongeka. Wadhmahallat bimaana wadhaufat, na yatakuwa kwamba ni dhaifu matendo hayo na yatakuwa ni yenye kubatilika. Someni adhana isha kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo sharti ya mwanzo ni Uislamu. Qauluhu, kauli yake muallif aliposema thani, sharti ya pili al-aqlu ni Mtu kupewa akili, kwa maana ile akili ambayo mtu alikuwa ameruzukiwa nayo, na hii ni neema ambayo ilikuwa kubwa sana. Yaani yeye Allah akamruzuku akamjalia akawa ni Muislamu, lakini pamoja na kumjalia kuwa ni Muislamu akamjalia akampa akili. Kwa hiyo hii akili ni neema ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo itunze neema hiyo na jitahidi kwamba itumie neema hiyo katika jambo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuyafuata yale ambayo Allah anayoyapenda na kuyaacha yale ambayo Allah aliyokuwa ameyakataza na akagombeza. Kwa hiyo sharti ya pili ni akili. Wa dhidduhu aljunun, na kinyume chake ni wendawazimu. Kwa hiyo mtu akiwa yeye ni Muislamu lakini amekosa sharti ya pili, akili, ana wendawazimu, huyu hata akitia udhu, udhu wake unakuwa bure, hata akiswali swala yake inakuwa ni bure, kwa sababu hakuna nini? Hakuna akili kwake yeye. Sasa ina maana kwamba mwendawazimu lakini anaswali, mwendawazimu lakini anafunga, mwendawazimu lakini anafanya haya, lakini mara itokezea anafanya haya, mara anatokezea anafanya yale mambo ya wendawazimu, huyu vipi baada yake? Baada ile haitokubalika, kwa sababu imekosa nini? Imekosa sharti. Sasa ataadhibiwa? La, hatuadhibiwa, kwa sababu yupo katika dharura. Dharura imemzuia yeye, kwa sababu sharti imewekwa lazima awe ni ana akili timamu. Walmajnunu, na mwenda wazimu, marfuu anhu alqalam, imenyanyuliwa kwake kalamu, imeondoshwa, hata yufiqa, mpaka atakapozindukana. Yufiq asili ya kitendo ni afaqa. Hata katika Qur'ani imekuja falamma afaqa qala subhanak. Nabiyullahi Musa alipotaka kumuona Mola wake akamwambia, ya Rabbi, nionyeshe nikuone mimi. Simefahamu? Nionyeshe mimi nifanye nini? Nikuone. Sasa ndio Allah akapitisha nuru yake akamwambia, angalia, undhur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Angalia jabali, ikiwa jabali litatulizana pahala pake, fasawfa tarani, wenda wewe Musa ukaniona, utaniona wewe. Basi Allah akapitisha ile nuru yake katika ile jabali, jabali lote likavuruguka na yeye Musa akazimia. Sasa ndo alipozindukana, falamma afaqa qala subhanak, alipozindukana akasema umetakasika Allah. Kwa hiyo kitendo ni afaka, lakini vile vile kuna kitendo kingine kinaitwa faqa. Faqa maana yake kwa juu kitu, faqa ya fuku, yani kitu kwa juu. Vitendo viwili tofauti. Kwa hiyo anasema hata yufika, mpaka atakapozindukana akatoka katika ule wenda wazimu. Wadalilu, na dalili ya hayo hadithi inayosema rufi'a alqalami an thalathatin, imenyanyuliwa kalamu kutoka kwa watu watatu. Kwanza annaim, mwenye kulala, hata yastayqidh, mpaka atakapoamka. Kwa maana mwenye kulala mpaka atakapoamka. Simefahamu? Mtu ambaye alikuwa amelala mpaka pale atakapoamka. Lakini mtu alale na simanzi kwamba swala isije ikampita, sio kwamba analala tu akasema kwamba tumeambiwa atakayelala mpaka atakapoamka. Wewe tuchukulie kwamba mheshimiwa rais akakwambia kwamba naomba uje saa 11 za alfajiri kamili ofisini kwangu, kuna mzigo wako wa pesa nimekuwekea, lakini ukichelewa dakika moja tu basi hutonikuta tena. Ukichelewa manake hutonikuta mimi, nitakuwa shaondoka na jambo letu litakuwa limefeli. Huyu unafikiria wewe ulalaji wake utakuwaje? Ha? Wasimanzi kubwa sana, wasiwasi mkubwa. Kama amelala akazindukana, basi jambo la mwanzo ana wasiwasi, haijapita saa 11. Au anaweza kaweseka saa 11 usingizini anasikilikana. Simefahamu? Kwa sababu kitu kikeka sana katika moyo basi kinakuja usingizini. Huko kuna watu wameka sana mipira, wanaota wanacheza mipira. Mmoja yeye amelala karibu na mlango, anaota kwamba ndio yuko na goli yani. Usingizini akapiga teke, kumbe kapiga mlango yani. Sasa tunamuona kwamba mbona umeumia wewe hivyo? Mambo haya, mambo yetu haya mipira hayo. Melala mimi nimejipumzisha sehemu. Sasa karibu ya mlango pale natega time ili nipate niondoke, basi nikaona kama niko mimi na kipa tu. Piga shuti, kumbe napiga mlango yani. Hatimaye nimeamka na kilio.
Simefahamu? Kwa sababu jambo kaleka sana wapi? Moyoni. Kwa hiyo unakiweka sana moyoni ndio kinakuwa mara nyingi kinakuja. Mwingine anasema kwamba mimi kila mara naota naenda shule. Sasa lile jambo kwa sababu liko moyoni, ni sehemu imekuwa ya mwili wako. Au unasomesha, unaota kwamba uko na wanafunzi. Simefahamu? Au kwamba ulisolve sana, unaota kwamba kuna swali fulani, yani unalisolve hivi. Au kuna swali lilikuwa hangaisha sana akili, ukalala ukaona kwamba lile swali linakuja usingizini na solve, sababu umeliweka akilini sana. Kwa hiyo kitu ukiweka sana akilini ndio unakiota. Na ndio maana kwamba mtu anapotaka kuoa anatakana kwamba yule mwanamke asimweke akilini. Yaani akionyeshwa basi amweke katikati, asikuweko katika kumkubali wala asikuweko katika hali ya kumkataa. Akisha muelekee Allah, afanye istikhara, muelekee Allah. Basi jawabu litakalokuja basi ndio hilo hilo. Na jawabu mara nyingi linakuja ule moyo wake kuwa sasa kaweka katikati, hujamili kumkubali wala kumkataa, lakini akajajiona kwamba anamkubali tu, basi hilo ndio jawabu. Au baadhi ya wakati unaweza Allah akakuotesha vile vile, lakini sio kauli ambayo inategemewa kwamba wewe lazima uote usingizini kama ambavyo watu wanavyochukulia. Yaani wewe ushamuona binti, ushavutika naye, kesho utafanya istikhara. Bila shaka kwamba moyo utamili tu, ndoto zitakazokuja ndo zile zile za kumuota ile binti, kwa sababu tayari ushamweka wapi? Moyoni. Kwa sababu kitu kikiweka moyoni ndio unachokiota. Na wewe hebu weka mapenzi makubwa sana kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamuota tu siku moja miongoni mwa usiku. Weka mapenzi makubwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa mkweli katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Allah atakupa taufiki, utakutana naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wal majnun, na mwenda azimu, hata yufika, mpaka atakapozindukana. Wasaghir, na mtoto mdogo, hata yablugha, mpaka atakapofikia baligh. Sasa mtoto mdogo yeye ndo anazoeshwa kuja msikitini. Haya malipo yatakuwa kwa nani? Kwa yule mzazi ambaye anomzoesha. Simefahamu? Na wewe unatakana umzoeshe hivyo. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam pita na msafara wake, kuna mwanamke mmoja akamnyanyua mwanawe akamwambia, ya Rasulullah, huyu je kwake kuna hija? Akaambia, unaweza kwenda kumhijia, lakini atakapofikia bale haiji tena, na wewe utakuwa na ujira mzazi. Na wenzetu wamefahamu hilo, wale ambao miji ambayo ilikuwa imeendelea na Allah akawafungulia uwezo, wakenda hija na kwenda na watoto wao ambao wengine hawajafikia bale, wazoesha zile ibada kwa sababu wanao uwezo huo. Kwa hiyo mtoto anakulia katika ibada. Utakuta mtu kenda na mtoto wake mdogo, sio mdogo kwamba mdogo kwa maana kumbeba kumnyonyesha, yani mdogo ambaye alikuwa hajafikia bale, ima miaka 10, 11, 12 au 9, wanakwenda wanawapeleka katika hija. Naam. La budda lilmusalli, hapana budi kwa mwenye kusali, fi salati, katika sala yake, an yakuna hadhira alaqli, awe akili yake kwamba amehudhuria, awe ni mwenye kuhudhuria kiakili. Unapoingia katika swala, hapana budi lazima uhudhurishe akili yako katika swala. Wengi wa watu wanatainiwa kwa mtihani huu, wakiingia katika swala ndo akili inaanza kuzunguka. Mtu anasema leo bana, asubuhi nimekwenda sokoni mapema, nimerudi na 800,000 au nimerudi na 500,000. Basi pale akiingia katika swala, leo bana, siku zote huwa nakwenda pale saa 1 napata 200,000, 300,000. Leo nimeenda mapema time ile na nilikusudia nende mapema zaidi kabla pale, lakini nimechelewa kidogo, lakini nimeenda mapema nimepata 500,000. Nimo ndani ya swala, kesho nakwenda kabla pale pale nitapata milioni tu. Sasa anaiona milioni ile, mara anaonekana anacheka kwenye swala, anaifurahia nini milioni? Simefahamu. Sasa huu unakuwa ni mtihani ambao shetani anakuwa anakuletea na anakuwa anakuingizia mawazo hayo. Ndio siku moja Sheikh Abdallah Saleh Farsi Allah mrehemu anasema, hii swala au viroja, hii swala au viroja. Anazungumzia kuhusiana na swala ya tarawih. Watu wameswali msikitini, basi siku hiyo wakawa ile swala hawajamaliza msikitini, lakini wakajiona kwamba wamemaliza. Hawa kwa mbele, wengine wanasema bado, wengine tayari msikiti umejaa.
Sasa kuna mtu kule nyuma kule akanyanyuka, baada ya watu wanazozana sana huku mbele huku, maimamu na wale maamuma walioko mbele, bado hatujamaliza, tushamaliza, bado tayari. Hasa mtu akasimama kule nyuma kwa confidence kubwa sana, akamwambia bado hatujamaliza kuswali, msizozane bure, bado. Wote walioko mbele walikuwa wanazozana wakanyamaza kimya, ikabidi wamsikilize yule aliyoko nyuma kule. Akamwambia hebu njoo sasa utueleze kwa nini bado, hata ukasema kwamba bado, hebu njoo huku mbele utueleze kwamba tumefika raka ya ngapi. Akamwambia jamani, mimi siku zote ninaposali basi swala tarawehi huwa nasafiri, nimo ndani ya swala nasafiri, naenda zangu Mombasa, nachukua mzigo, akesha napanda meli na kuja zangu, napanga bei zangu, nauza, najua faida ni kadha, na wateja wangu najua kwamba hawa na hawa, mpaka namaliza. Swala ikimalizika na mimi nimemaliza kufanya biashara yangu. Lakini leo nimetoka, nimeenda Mkondo, nimeenda Mombasa, nishachukua bidhaa, napanda meli sasa, mmeniacha katikati ya mkondo. Sasa hiyo swala imemalizika vipi hapo? Sasa ndio shekhe anauliza, Sheikh Abdalla Saleh Farsi, hii swala au viroja? Yaani huyu ambaye anaswali ni swala au viroja? Maana yake akili hapo kweli ipo kwenye swala? Haipo katika swala, imetoka kabisa katika swala. Sasa mtu unatakana kwamba unapoingia msikitini iondoshe ile mawazo yake mlangoni. Kuna baadhi ya watu tukisema hivi basi unamkuta mtu anajifanya pale nje, yaani ndo anaondosha mawazo yani. Sio sawa pia. Yaani yeye anajishukua hivi pu, yaani nje anatubilia nje. Pia sio sawa, kwa sababu tunaona baadhi ya watu wanafanya hivyo yani. Yaani yeye huchukua kichwa chake akakibinya huko kwenye mawazo, akasaka nini? Anaulizwa yeye unafanya nini? Na anaondosha mawazo na yaka hapa nje kwanza. Sasa naingia msikitini. Sio sawa. Maana wewe useme na akili yako kwamba sasa hivi naingia kwenye ibada, inatakana kwamba nihudhurie akili yangu hapa. Naam, laisa faqidan lahu, yani asiwe kwamba mwenye kukosa, pasikosekane kwake yeye. Maanake laisa faqidan lahu, maanake pasiwe ni yenye kumkosa yeye, biljununi, kwa ndazimu au sakr, au kwa kulewa. Yani mtu akaja msikitini hali ya kuwa kwamba amelewa. Lianna almajnun, kwa sababu mwendawazimu, marfuu anhu alqalam, imeondoshwa kwake yeye ile kalamu. Ghairu mukallaf, tena si mwenye kutozwa nguvu. Wasakrani, na mlevi ambaye alikuwa amelewa, afqada nafsahu wa aqlahu, yeye ameikosesha mwenyewe akili yake mlevi. Kwa hiyo mlevi yeye sio kwamba imeondoshwa kalamu kwake yeye, ameiondosha akili yake mwenyewe. Fa alhaqaha bil majanin, kwa hiyo aka nafsi yake akaiunganisha kwa wendawazimu. Kwa hiyo walevi pia ni wendawazimu, si umefahamu? Walevi pia ni nani? Ni wendawazimu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ile akili yake, ile nafsi yake ameingiza katika wale watu majanini, wendawazimu wale, amewaingiza pale, kwa maana nafsi yake ameingiza pale. Kwa hiyo yeye ni mwendawazimu. Kwa hiyo mtu akiwa mlevi, maanake yeye mwenyewe amejiingiza katika wendawazimu. Na wewe ukimkuta mtu mwambie, wewe mbona umejiingiza katika wendawazimu? Yeye mwendawazimu. Ndiyo mwendawazimu wewe, kwa sababu nafsi yako umeingiza katika kuiondosha akili. Fala yaqilu salatahu, kwa hiyo mtu huyo anakuwa haifahamu sala yake kwa kutumia ile akili yake. Waqad istadalla sheikhu ametolea dalili rahimahullahu ta'ala bihadithin, kwa hadithi rufi'a alqalamu an thalathatin, kalamu imeondoshwa kwa watu watatu. Wa huwa hadithun sahihun, nayo ni hadithi ambayo ilikuwa sahihi. Akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud, nambari ya hadithi ni 4398, wa Nasai, na vile vile amesimulia al-Imam Nasai nambari ya hadithi 3432, wa Ibn Majah, na vile vile hadithi amesimulia Ibn Majah nambari ya hadithi 2041, min hadithi Aisha, kutokana na hadithi ya Aisha radhiallahu anha. Wanzur, angalia katika kitabu Irwail Ghalil, kitabu cha Irwail Ghalil lil-Albani cha al-Imam al-Albani nambari ya hadithi 297. Kwa leo panatosha hapo. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, tutakuja kuondokea athalithu atamyiz, upambanuzi. Mtu inawezekana akawa na akili lakini asiwe na upambanuzi. Sasa tutakuja kufafanua upambanuzi ndo ukoje na maelezo yake kwa kina. Wallahu a'lam.